Watu wengi huwa wameweka biashara lakini hawajui ni nini imewapeleka kwa biashara. Mostly unakuta ni competition, ama huyu mtu lengo lake ni ku outshine the others. Unasikia mtu akisema, "Wataniona, wacha niweke hiyo biashara." Wacha nikwambie, hakuna kitu utaenda kufundisha your veterans. Hao watu wamekuwa huko. Ni kama uanze biashara ya mashamba ukifikiria sasa venye utaanza biashara ya mashamba utakuja kutufundisha. Hakuna kitu mpya unakuja nayo my friend, ni ungojee wewe uweze kujua na kulearn kwa nini hao watu wenye wanafanyaga hivyo, na ni ukweli wanaweza kuwa wanafanya wrongly na ukuje na idea, lakini don't come to outdo them. Wewe ile kitu iko kuwa lengo lako ni kufanya ile kazi mzuri sana, lakini ukiweka kazi ati customer akikuja kwako, kazi yako ni kumwambia makosa ya yule mwingine. Ukikuja kwako, customer akikuja kwako, kazi yako ni kumuuzia rahisi ati ndivyo uweze kutoa yule mwingine kwa biashara. My friend, it doesn't work like that. Selling cheap will not attract customers and maintain your customers. Kuko na mambo mingi sana zaidi ya bei ya vyenye unauzaga for you to maintain customers. Wacha nikwambie kitu, biashara ni rahisi sana, lakini inakuwa na mambo zingine zenye behind the curtains zenye wewe haujui. Ukihappen kufungua biashara ndivyo ucompete na wale wengine, I can assure you in the very near future hiyo biashara yako utafunga. Ukitaka vizuri, wewe kitu ya kwanza, kama ni biashara umeweka na wewe ni mgeni na unataka kupata customers, kitu ya kwanza embrace smile. Kitu ya kwanza kuwa na a lot of follow up to your customers. You create good relationship na customers wako such that hata wakiitana maybe kwao kanisani unawatembelea, maybe wakiwa na mambo zao unawatembelea, maybe hata unaweza kuwa unawawish mambo na mambo mazuri kwa wish maybe watoto wao wakuwe na good health, kurudi kwa kazi yao ikuwe nini, lakini ukacapitalize ati wewe unakuja kupatia wenye wanakuwaga kwa hiyo nini industry ndawa. My friend, utakuja ushawahi kuona mtu mwenye amekuja na milioni 20 kwa biashara fulani na akaacha akafilisika na hizo milioni zake 20 akaisha na akaacha wale watu wenye wanakuwa na 1 million kwa hiyo biashara. Why? Yeye anafikiria atakuja kupatia hao watu dawa instead ya afikirie vyenye ataleta sanity in that industry na yeye akiset good example. Ukienda na kuweka biashara ikuwe wewe kazi yako ni kuweka customer akikuja hapo, kazi yako ni example ya venye hao wengine wanakuwa. Hapana, hapana, ongelelea zako, sema vyenye wewe utafanya better and you be better than others. I can assure you, you'll get customers. Otherwise, kama utafikiria kazi yako ni kuharibia wengine kazi na kuongea mingi, my friend, hiyo biashara yako I prophesy today itaenda less than 2 months, 3 months, ushindwe na kulipa rent, uanze kufunga. So ile kitu iko, wewe fanya stoko yako, leta watu karibu, create good relationship. Customer akimaliza kununua kitambo, mtu wa kubeba akuje mnunulie kasoda hapo, na wacha nikwambie, huyo customer atakuwa wako. Kama huyu customer maybe ametumana mzigo, maybe wewe uko Nyamakima, maybe wewe uko Gikomba, maybe unaweza kuwa nini Kamukunji, ama maybe uko River Road. Make sure huyo customer umemfungia mzigo mzuri, haujamchanua, haujamwambia yeye aende akikupanga ati wewe umefunguanisha stoko yako imeenda. My friends, Nairobi hakukuangi wageni, watu ni wale wale, wewe ndiye huwajui. Ukitaka biashara yako ikuwe na customer saa zote, kindly observe, usikuje kukua ati wewe ni wa kugonga watu. Ukigonga watu in the very near future, na kuhakikishia utafilisika. Ile kitu nakuomba, hakukuangi kazi mbaya, na uache kurukaruka. Identify the gaps zenye unaweza bridge. Ukibridge those gaps, my friend, nakwambia je, customers lazima uwapate. Nimewatakia kunawili kuzuri kwa biashara zenu.
Asanteni.